Watu wanane wanauguza majeraha mabaya katika hospitali mbalimbali eneo la Mikindani katika kaunti ya Mombasa baada ya kuvamiwa na genge la wahuni kutoka eneo hilo. Wavamizi waliojihami na mapanga na visu wanaaminika kuwa sehemu ya magenge yaliyoanza kuchipuka upya katika kaunti ya Mombasa. Na kama Francis Mtalaki anavyotuarifu, maafisa wa polisi wamewakamata washukiwa watano.
Katika hospitali ya Mikindani tunampata Kennedy Muthui akiendelea kupokea matibabu. Muthui ni dereva wa tuktuk na alikumbana na genge hilo la vijana 20 waliokuwa wamejihami kwa mapanga, visu na silaha nyingine na kumwacha na majeraha kichwani na mkononi. Taharuki ikitanda katika mtaa huu wa Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa.
Manake walifamia tu ghafla tu, nilikuja kuwaona kama tayari washafika. Sikujua mahali walitokea. At that time ilikuwa na mida saa 8 hivi usiku, ambapo hakukuwa na movement yoyote ya watu ambao wangeweza kunisaidia.
Mwenye alikuwa anaongoza alikuwa na kisu, akaja tu akinikimbilia tayari, akanichoma kisu hapa kiuno hapa. Kuangalia akawa na ile intention yake alikuwa anataka kuchukua ile simu yangu nilikuwa nayo. Mimi nikajirusha nikaanguka mbele huko, lakini kuna mzee alikuwa tumekaa naye pale. Yeye alikuwa hajajua kama kuna kitu inaendelea, aliona tu venye ilitoka mbio.
Watu wanane wakiwa wa hivi punde zaidi kujeruhiwa kwenye tukio hili linalojiri siku moja baada ya uvamizi sawa wa magenge eneo la Mishomoroni, eneo bunge la Kisauni. Maafisa wa polisi sasa wakisema wamewakamata washukiwa watano wanaoaminika kuhusika katika shambulizi hilo la usiku wa Jumatano. Msako zaidi unaendelea huku kamanda wa polisi eneo la Jomvu Lydia Wanjiru akiwaonya kuwa chuma chao kimotoni.
Nasikia hilo genge lilikuwa kubwa, si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho na wasifikirie hapa Jomvu wanaweza pata hifadhi. Ni vizuri vijana wajirekebishe na waache kujihusisha na visa vya ujambazi.
Manake hawatoki mbali. Hawa wa karibu ndo wanakaribisha wale wengine kutoka mbali kuja kufanya uhalifu pamoja. Umeelewa? Si hata hawajulikani. Wanajulikana hivyo vikundi ambavyo viko hapo ambavyo vinafanya hivi. Lakini pia polisi wetu kwa upande mwingine wamelegea. Mpaka watu wakishakatwa wengi wakishtuka hivi ndo wanaanza. Kama jana wamepiga hiyo bullet imepata dada yetu mwingine.
Genge hilo linasemekana kutoka katika maeneo ya Kisauni kulingana na maafisa wa polisi, ila wakazi wamedai ni wenyeji kutoka eneo hili. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mikindani, Mombasa.